Na hapa tuko daraja la Gichameda, daraja ambalo tulitengeneza au tuliingia fedha mwaka jana na kazi hii ilifanyika vizuri kama ambavyo tunashuhudia wote, lakini kutokana na changamoto ya mvua na hasa magogo mengi ambayo yanatoka upande wa juu wa Kiru, eneo hili imekuwa likijaa maji kama ambavyo tunaona sasa, na daraja bado liko imara, lakini unaona pale mbele kuna changamoto, kuna njia imeharibika kwa kiwango kikubwa, na kazi ambayo tunaifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tumeombea fedha za dharura kutoka makao makuu ya TARURA ili kuhakikisha kwamba tunarudisha mawasiliano katika eneo hili la kutoka Magugu kwenda Gichameda. Hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya sasa. Kama unavyoona watu wengi wamelima sana karibu na chanzo cha mto. Kwa hiyo nitoe wito, niombe sana wananchi tuheshimu hii mipaka ambayo inawekwa na serikali kwamba mita 60 kutoka mito basi kusiwe na shughuli ya kibinadamu hasa kilimo, ili basi kuweza kutunza miundombinu hii ambayo inatumia gharama kubwa sana ya fedha za walipa kodi.
Kwa jina naitwa Alfani Hinga, niko TARURA wilaya Babati. Hapa ni kijiji cha Gichameda ambako ndo tumejenga barabara ya Magugu Kisangaji. Tumejenga daraja kubwa hili, ni zuri, liko linafaa, lakini tatizo moja tu, kuna magogo yanatoka upande wa juu. Haya tumeshafanya juhudi kila msimu ya kijaa tunafanya marekebisho kuyatoa kwenye daraja, lakini kikubwa hasa kuna wakulima wanaolima pembeni ya mto hawajaheshimu zile mita 60. Wangeheshimu hizi mita 60, huenda hata hii michanga isingekuwa, maana mto ni kama unapoteza mwelekeo kulingana na wananchi kulima mpaka kufika kwenye kingo za mto. Lakini kwa mwaka huu tumeombea bajeti ya emergency, tumeomba emergency kwa ajili ya kufukulia mbele kama kilomita 3 ili kutimu huu mto ukae sawa na maji yakishapata slope yake kwa mbele, ina maana moja kwa moja huu mchanga ambao unakuja unajirundika kwenye daraja, ukipata slope unakuwa unaenda na daraja litabaki salama na barabara yetu itapitika kwa wakati wote. Wananchi wanatakiwa waheshimu mita 60, wasisogelee mto karibu. Pembezoni mwa mto unaona wanapoteza mto na michanga inakuwa inaingia kwenye mto.